Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakala wa maji kwa maana ya wakala wa uchimbaji visima vijijini, yani DDCA, itakuwa idara tu ndani ya wakala wa maji vijijini. Kwa hiyo swala la gharama ama kuongezeka kwa taasisi halitokuwemo. Kwa swala la local government tumelizingatia, na local government itachangia fedha katika miradi ya maji katika own source, lakini pia itatunga sheria ndogo ndogo katika swala zima la maji, na sisi kama wizara kwa maana ya utekelezaji, kwa maana ya RUWASA, itakuwa ikitoa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa miradi ya maji katika halmashauri. Tumeona kumekuwa na utekelezaji wa miradi ya maji sehemu mbalimbali na inapitia katika maeneo ya wananchi ambayo yanamilikiwa. Je, vipi kuhusu fidia? Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, sehemu ambapo itatekelezwa miradi ya maji na itapita maeneo ya wananchi, sisi kama viongozi wa wizara tutaendelea kulipa fidia kama maeneo mbalimbali tulivyokuwa tukilipa fidia. Ukiangalia serikali inatekeleza miradi mingi kwa fedha nyingi sana, lakini kwa namna ya kipekee baadhi ya wananchi wamekuwa wakihujumu miradi ya maji. Ukienda Longido zaidi ya bilioni 15 serikali imetekeleza mradi. Sasa hivi tunawapelekea wananchi maji. Lakini juzi tu wananchi wa kawaida wameenda kuharibu miundombinu ya maji, ina maana asilimia kubwa wananchi waende kuteseka. Swala la maji tunazungumza ni maji ni uhai, lakini maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe.